Taarifa kutoka nchini Marekani, Bwana Donald Trump anasema China inasambaza uongo na propaganda. Lakini pia nchi ya Ugiriki tunapokea watalii watapimwa corona na nchi pekee zitatajwa. Na nchi za Umoja wa Ulaya zinasema kuvaa maski na usafi wa mikono kwenye ndege. Rais wa Marekani Donald Trump amesema China iko kwenye kampeni kubwa ya kusambaza uongo kwa sababu wanatamani Joe Biden ashinde uraisi ili waendelee kuitumia vibaya Marekani kama ambavyo walikuwa wanafanya hadi nilipokuja mimi. Msemaji wao huongea mambo mengi akijaribu kuficha maumivu na mauaji ambayo China imesababishia ulimwenguni kote na fedhea kwao wanavyosambaza taarifa za uongo na propaganda dhidi ya Marekani na Ulaya. Wangeweza kulizuia janga hili la corona lakini hawakutaka. Nchini Ugiriki, waziri wa utalii amesema tutaanza kupokea watalii Juni 15 na ndege zitatua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa nchi hiyo, na watakaoruhusiwa ni wageni kutoka nchi maalum zenye viwango vya chini vya maambukizi ya corona kama Ujerumani, Israel na nchi zingine ambazo zitatajwa baadaye. Watalii watapimwa corona ila hawatakaa karantini na utalii ni 20% ya pato la taifa letu. Nchi za Umoja wa Ulaya zinasema mashirika ya anga ya Umoja wa Ulaya yametoa mwongozo kwa abiria ili kusafiri kwa usalama wakati wa janga la corona. Lazima abiria kuvaa maski, kusafisha mikono na kutosogeleana, kushikana na kupunguza kupishana ndani ya ndege. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu at SamMisago, lakini pia usisahau kutana notification ili uendelee kuzipata habari hizi na nyingine nyingi zaidi.